Naam, nikukaribishe ungane nami kufuatilia simulizi hii inayoenda kwa jina la Fungate. Msimulizi wako anaitwa Vestina Mlandale na hii ni sehemu ya kwanza. Katika maisha kila mmoja anakuwa na ndoto kubwa yenye kumpa furaha maishani mwake. Hata wewe bila shaka una ndoto ambayo siku moja ikitimia utakuwa ni mwenye kufurahia sana. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa kijana Robson. Alisoma, alipata kazi nzuri iliyomuingizia pesa nyingi. Alikuwa na muonekano mzuri, mtanashati, lakini alikuwa na ndoto ambayo alitamani kuiona siku moja ikitimia. Ndoto yake kubwa ilikuwa ni kumuoa binti aliyejulikana kwa jina la Sylvia. Ndoto ya Robson ilitimia. Sylvia aliridhia kuolewa na Robson. Maandalizi yote yaliendelea sawa na ndicho ambacho Robson alikuwa akikitaka. Nafsi ya Robson ilikunjuka, akawa mwingi wa furaha, si kazini, hata nyumbani kwake pia. Alikuwa mwingi wa kutabasamu. Hakika Robson, unaenda kutimiza ndoto zako za muda mrefu kaka, alisema rafiki yake Robson aliyeitwa Mark. Zaidi ya Sylvia, sijaona furaha nyingine Mark. Kumuoa yeye ni jambo linaloenda kunipa furaha sana, alisema Robson wakiwa wanapata chakula cha mchana nje ya ofisi yao. Mna mpango wa Fungate? Aliuliza Mark. Ndiyo, nimepanga kumpeleka Kilimanjaro kaka. Tena tukaishi karibu na mlima kwa wiki mbili za mwanzo, kisha tukamalizie Mwanza kula sato. Alisema Robson, kisha walicheka kwa pamoja. Umetisha sana, unyama mwingi Robi, alimsifia rafiki yake Mark. Tukiachana upande wa Robson, nyumbani kwao Sylvia hali haikuwa hivyo kabisa. Sylvia hakuhitaji kabisa kuolewa na Robson. Alikubali kwa sababu baba yake alimlazimisha kufanya hivyo. Sylvia aliwaambia wazazi wake kuwa ana mwanaume anayempenda sana, hivyo ataolewa na huyo na sio Robson. Hili linaenda kufanyika Sylvia, unaolewa na Robson, kijana mtanashati mchapakazi, alisema baba yake Sylvia. Siku mbili kabla ya ndoa ya Robson na Sylvia hakukuwa na mjadala tena. Usiku wa kuamkia siku ya ndoa, Sylvia alimwambia mama yake kuwa waliangalie upya jambo alilolitaka yeye alifanye. Mama, naolewa mtu ambaye hayupo ndani ya moyo wangu, alisema Sylvia. Usiseme hivyo mwanangu, mbona Robson ni kijana mpole, mzuri na anaonekana nakupenda sana. Mama, swala sio Robson kunipenda, bali ni mimi kumpenda yeye. Hii itakuwa ndoa ya upande mmoja mama. Naomba tafadhali tusitishe hii ndoa mama yangu, alisema Sylvia. Alimpa wakati mgumu mama yake, wakati mipango yote ilipangwa na maandalizi yalishafanyika tayari. Hadi hapa tulipofikia, Sylvia, hakuna namna tunaweza rudi nyuma, huna budi kuingia kwenye ndoa. Nina imani utampenda Robson, alisema mama yake Sylvia. Kisha aliondoka chumbani na kumwacha Sylvia akilia peke yake. Kwa kuwa mmenilazimisha, nitamfanya Robson ajutie kunioa, alizungumza Sylvia kwa hasira kubwa sana. Siku iliyofuata ndio ilikuwa siku ya ndoa yao. Sylvia Robson alikuwa mwenye furaha sana wakati wote, huku Sylvia akiwa mwenye kuchukizwa, lakini mbele za watu alionyesha kutabasamu. Sylvia alikumbuka jinsi alivyokutana na Robson kwa mara ya kwanza. Alikutana naye chuoni UDOM. Wote walikuwa wakisomea masuala ya fedha. Walijenga urafiki kwa zaidi ya miaka miwili sasa. Mwaka wa tatu Robson alimweleza Sylvia kuwa anampenda. Kutokana na urafiki wao, Sylvia alimwambia Robson, siwezi kuwa na mahusiano na wewe sababu sisi ni marafiki tu. Pia unajua kwa nini na mtu wangu Robson. Aliweza kumueleza Sylvia kabla. Mtu wako amekutelekeza, yupo nje ya nchi kwa zaidi ya mwaka bila mawasiliano na wewe. Unaweza vipi kuhesabu kuwa upo naye? Alafu kuhusu urafiki wetu, nina imani tukiwa wapenzi tutazidi kupendana, alisema Robson. Hilo haliwezekani Robson. Nakuchukulia kama rafiki yangu, na kupenda kama rafiki yangu na si vinginevyo. Sylvia aliweza kujitetea kwa namna hiyo. Sylvia, ninayosema yanatoka ndani ya moyo wangu. Tafadhali kubali kuwa wangu, alisema Robson. Sylvia alimtazama Robson kisha alimuuliza, itakuwaje kama Brahma atarudi Tanzania? Kama atarudi, nipo tayari kukuacha uendelee naye Sylvia, alisema Robson. Kutokana na sharti hilo, Sylvia alikubali kuwa na Robson. Mapenzi yao yalikuwa ya kuvutana sana, sababu bado Sylvia alikuwa akimwaza sana Brahma ambaye alikuwa ndiye mwanaume wake wa kwanza. Hizo zilikuwa ni kumbukumbu za Sylvia akiwa anajiandaa kuelekea kanisani. Alishika simu yake akajaribu kuipiga namba ya Brahma lakini haikupatikana. Kisha akamtumia message ya Robson akamuuliza, tunaenda kwa mke na mume, Unaikumbuka ahadi yako? Baada ya kutuma ujumbe, Sylvia aliendelea kuvalia gauni la harusi. Mara ujumbe uliingia. Nakumbuka, sikuhusu Brahma. Ndiyo, kama atarudi kwa ajili yangu, itakuwaje utakubali matokeo? Aliuliza Sylvia, lakini ujumbe wake haukujibiwa na Robson hadi muda ambao alikuwa tayari amemaliza kujiandaa. Gari lilipofika waliingia kwenye gari. Familia ya Sylvia ilienda kanisani Magomeni. Muda wote Sylvia alikuwa akijaribu kumpigia Brahma, lakini simu yake haikupatikana. Mama yake Sylvia aligundua kuwa mwanae hana furaha kabisa. Alimshika na kumwambia, tuliza akili yako Sylvia, kwani unaenda kupiga hatua kubwa sana katika maisha yako, alisema mama yake Sylvia. Baada ya kugundua mwanae hayupo sawa, Robson na familia yake walikuwa wa kwanza kufika kanisani. Hakika alipendeza sana kwa nje, lakini ndani ya moyo wake alianza kuwa na mashaka kutokana na zile meseji ambazo alitumiwa na Sylvia muda mchache uliopita. Shangwe na vigeregere viliibuka kanisani. Baada ya familia ya Sylvia kuingia kanisani, walipiga vigeregere. Hawakujua mioyo ya Sylvia na Robson ilikuwa kwenye msuguano mzito sana. Wao walifurahia kuona Robson anamuoa Sylvia. Taratibu zilifanyika kikamilifu. Naam, hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii inayoitwa Fungate. Je, nini kitajili mbele? Maana Sylvia amekubali kuolewa na Robson, lakini huku akiwa anamngoja rafiki yake ama mpenzi wake wa awali Brahma ambaye yeye yupo nje ya nchi. Akirudi itakuwaje? Usiache kufuatilia simulizi hii sehemu ya pili hapa hapa Save Talent Media. Mimi ni Vestina Mlandale.